Naitwa Said Kofi, afisa habari na mawasiliano wa club ya Mafunzo Football Club. Lengo kuu hapa ni ule utaratibu ambao tumejiwekea kwa sasa, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunafanya maboresho kwenye timu yetu, lakini wale ambao tunafanya maboresho, nadhani wachezaji ambao wanakuja tunataka tuwape nafasi waseme chochote na namna ambavyo wanaiona timu na how they come here just to help us kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaye mchezaji wetu hapa wa siku nyingi ambaye katikati alipata challenge au alipata changamoto nyingine, lakini sasa kwa umuhimu wake tumeona kama sisi viongozi tumrejeshe na tuko naye hapa. Nadhani si mgeni, lakini uwezo wake kila mtu wakati anacheza chuo cha mafunzo kipindi kile ni watu ambao tulikuwa tunampenda, tunamshabikia sana. Jina lake maarufu tunamuita Mbambi ama Chali, lakini yote kwa yote pamoja na hapa atajitambulisha mwenyewe na kusema machache ili kusudi kwamba ajue chuo cha mafunzo inampenda na inamthamini na yeye ataifanyia nini kama mchezaji. Karibu sana Mbambi.
Asante sana. Kwa jina naitwa Muhammad Abdurrahim Muhammad maarufu Chali. Nimerudi kwenye kikosi changu cha Mafunzo Sports Club na nimerudi kwa moyo mkunjufu kuja kusaidiana na wenzangu. Kipindi cha kati hapa timu yetu ilikuwa kidogo haipo katika mazingira mazuri, lakini ndo mambo ya kimpira, ndo mpira ulivyo. So viongozi kama viongozi wametizama wakaona ipo haja kwamba sisi kurudi katika kikosi, na sisi wakati bado tunacheza na uwezo wa kusaidia klabu tunao. Kwa hiyo tumerudi rasmi na tupo na tumeshaanza mazoezi, tumeshapima afya, kila kitu tuko vizuri. Tumerudi kusaidiana na wenzetu.
Hiyo sasa unakuja na kukutana na vijana wapya. Kipi hasa unawaahidi uongozi kwanza kwa ujumla, akiwemo kamishna wetu mpendwa kabisa ambaye na yeye baada ya kumuomba kwamba tunataka vijana, akasema sawa, vijana hao warudi ili waje waonyeshe uzalendo wao. Wewe obviously unatuahidi nini sisi kama viongozi au wale ambao wana matarajio makubwa kabisa na wewe?
Asante sana. Kikubwa kwanza, wingi tuliokuwepo pale kipindi kile kwa sasa ni hawapo, lakini miongoni katika watu wale jumuiya watu kama watano tu kwa kipindi kile walipokuwepo ndo sote tunarudi. Kwa hiyo kieze team tutaporudi watu watano, ina maana mafunzo kama mafunzo ina falsafa yake ya kuplay mpira na wana njia zao, na wachezaji ambao tulikuwa tukicheza nao bado wapo, kina Gaska, kina Jaku, kina Matarazi, kina Udindi. Kwa hiyo sasa hao wanne waliobaki ukijumuisha na sisi watano ambao tunaingia, ukija kuchunguza yani timu unakuja kuikuta mafunzo ndio ile ile. Cha